Maandamano ya Bunge la Mwananchi kushinikiza kujiuzulu kwa mkurugenzi mtendaji wa NHIF kwa kutofanya alivyoagizwa na mahakama yalisitishwa baada ya polisi kurusha vitoa machozi kuwatawanya waandamanaji katikati ya jiji la Nairobi. Mkurugenzi mtendaji huyo analaumiwa kwa kupuuza agizo la mahakama lililotolewa na hakimu MJ Mong'are tarehe 2 Aprili mwaka 2024 kulipa kampuni ya Jomek hospitali ya kituo cha kurekebisha tabia huko Nakuru zaidi ya shilingi milioni 160. Kikundi hicho kimetahadharisha watumishi wote wa umma ambao hawaheshimu amri za mahakama kuwa chuma chao kiko motoni.
Wanaofanya kazi kwa serikali wamechukua mwito wa kutoheshimu court orders na wakasahau hizo ofisi zenye wako za serikali wanalipwa mshahara na taxpayers money.
He cannot operate above the law. He is subject to the law and he must respect the law.
Tunamrequest president wetu Mheshimiwa Ruto achukue hatua iwezekanavyo, iwe funzo kwa wengine wale ambao hawataki kutii sheria.
Wachira lazima abandukwe kwa ofisi, atoke, aondokee, ndio tupate nini? Tupate nafuu katika hii Kenya, kwa sababu saizi vile tunazungumza Kenya ni mgonjwa vile tunazungumza, watoto wanakufa, na saizi unaona janga lingine la mvua zimeongezeka, na Wachira yeye bado amekaa kidete katika hiyo ofisi.
Chama cha UDA kimekamilisha maandalizi ya uchaguzi wa chama hicho katika kaunti mbalimbali nchini. Uchaguzi wa viongozi wa chama hicho unatarajiwa kufanyika leo hii. Daniel Kariuki na taarifa hiyo.